Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na moja kati ya video ambayo Zarina ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video yenyewe inawahusu watoto wake. Baada ya kuposti video hiyo, Zari the Boss Lady, video ambayo nitakusogezea hapo mbele, Zari the Boss Lady aliweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao umezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady alianza kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo baada ya kunukuu hiki alichokiandika Zari the Boss Lady. Alianza kwa kusema kwamba watoto wangu hawajawahi kukimbizwa na mbwa au kushika basi au kwenda kula kwa jirani. Moja moja ni siku nzuri. Siwezi kuwaacha watoto wangu kwenye gari kwa dakika kama wazazi wangu walivyofanya. Siwezi kuwaacha watoto wangu kwenye gari kwa dakika kama wazazi wangu walivyofanya. Hatuwezi hata kuamini familia zetu na watoto wetu wenyewe. Moja kati ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika baada ya kuposti video hii hapa.
Banaye muzaale abaana abafaanana bwe bati. Naye ffe baatuzaala n'okaaba eminyira ne gikuvaako, kano kaaniko. Naye bano bwe bati anyuma n'okusitula ate musanyufu.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akionyesha watoto wake. Tumemwona Potifa, tumemwona Nilani, Lafa, Pito, yani kiujumla ni watoto wake wote watano. Baada ya Zari the Boss Lady kuposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, ndo akaandika ujumbe huu ambao tumetoka kunukuu akisema kwamba watoto wake hawajawahi kukimbizwa na mbwa kama sisi watoto wa Uswahilini tumekimbizwa sana na mbwa tukienda shule, lakini watoto wake anadai ya kwamba hawajawahi kukimbizwa na mbwa au kushika basi, Au kushika basi au kwenda kula kwa jirani. Oh, watoto hawa hawajawahi kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kula kwa jirani. Oh, Zarina anakuambia watoto wake hawajawahi kula kwa jirani. Moja moja ni siku nzuri sana. Siwezi kuwaacha watoto wangu kwenye gari kwa dakika kama wazazi wangu walivyofanya. Hatuwezi hata kuamini familia zetu na watoto wetu wenyewe. Zarina anakuambia watoto hawajawahi kula kwa jirani, hawajawahi kukimbizwa na mbwa. Sasa ukizungumzia kukimbizwa na mbwa kwa watoto wa Uswahilini, watoto ambao tumekulia maisha magumu, tumekulia maisha ya kawaida, tumekulia maisha ya kati, tumekimbizwa sana na mbwa jamani. Kwenda shule asubuhi unakutana na mbwa, ukitoka ukutana na mbwa. Mimi nimekimbizwa na mbwa sana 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 nikiwa mdogo, nikiwa naenda shule, nikiwa natoka, nikiwa mtaani, nimekimbizwa sana na mbwa. Lakini Zari the Boss Lady yeye anadai ya kwamba watoto wake kina Tifa, kina Nila, ni Pito hawajawahi kukimbizwa na mbwa, hawajawahi kula kwa jirani. Mimi nimekula kwa jirani sana, nafikiri hata wewe umekula kwa jirani. Sidhani kama kuna mtu ambaye maisha yetu haya ya kawaida tu, maisha ya kati, maisha ya kawaida, hajawahi kwenda kula kwa jirani. Nimekula kwa jirani, nipageuza kwa jirani kuwa kwetu. Jambo kama hilo linatokea sana. Nafikiri hata wewe mambo kama hayo yamekutokea, kwenda kupageuza kwa jirani kuwa kwenu. Na rafiki zangu mimi ambao wakifika kwetu, wakifika nyumbani kwetu kwa wazazi wangu mimi ni kwao kabisa, wanafanya kazi kama ambavyo mimi nazifanya kazi. Nikienda kwao na kuwa ni mtoto wa pale, yani ni ujirani ambao ulitengeneza undugu. Lakini Zari the Boss Lady anakuambia watoto wake hawajawahi kula kwa jirani, watoto wake hawajawahi kushika basi. Hawajawahi kushika basi wala kwenda kula kwa jirani, na hawawezi kuwaacha watoto wake kwenye gari kwa dakika kama wazazi wake ambavyo walifanya. Wazazi wake na yeye hawajawahi kumwacha kwenye gari. Oh, moja kati ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady Ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tia maoni yako hapo chini, unazungumza vipi kuhusiana na ujumbe huu wa Zari the Boss Lady aliyouandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kisha akaposti video ya watoto wake ambao tumeshakwisha kuitazama hapo.